Nilijifunza kutoka hiyo kitabu. Kitabu ya Kigogo. Nilijifunza mingi kutoka kitabu ya Kigogo. Kuna mtu anaitwa Posa, Suti na Kombe walikuwa wanachonga vinyago. Kuna kandoindet mwingine anaitwa aliusi emet, anaitwa nani? Kuna mtu aliusi emet kabisa. Aliusi emet kabisa. Huyo mtu anaitwa, ni kama nimesahau huyo mtu. Alikuwa kandoindet wa huyo mtu, ni kama nimesahau. Ilikuwa anaitwa nani? Huyo mtu. Ni kama nimesahau. Wakina Suti na Posa Kombe walikuwa wanafanya biashara katika soko la Chepakasi. Walikuwa wanachonga vinyago. Walikuwa wanafanya biashara ili watoto wakule. Kuna mtu mwingine kiongozi anaitwa Machoka, nimekumbuka Machoka. Alikuwa kandoindet wa soko la Chepakasi. Huyo mtu aliuza emet kabisa. Alikuwa kandoindet lakini watu walisereti kabisa. Kwa sababu ya Machoka. Machoka hakufanya kazi mzuri. Aliuza emet, kila kitu aliongeza bei. Kila kitu ilikuwa ngumu, maisha ilikuwa ngumu kwa hiyo kitabu ya Kigogo. Hiyo kitabu ilikaneta mimi kabisa. Nikaona hii Kenya sasa ni kama hiyo ukitranslate hivi hivi. Ukiona hiyo kitabu na usome na uone hii Kenya saa hii, ni kama hiyo Kigogo sasa. Huyo mtu Machoka alikuwa kiongozi. Akafunga soko la Chepakasi. Na hiyo soko la Chepakasi kila mtu alikuwa anategemea ili wakule. Watu walikuwa wanafanya biashara, wanatafuta pesa ili watoto wakule. Hata mimi nafanya biashara. Unaona hiyo mgombeti wangu, naenda kibarua ili watoto wakule. Sisi tunategemea kibarua. So ni wanaambia wa viongozi, wewe chunga watu wengine kumamucheke. Sio familia wote ni sawa. Wengine wanategemea barua ili wabutu limie. Nikaona hiyo kitabu, nikasoma hiyo kitabu, ilikaneta mimi kabisa. Ukiona huyo mtu kiongozi aliuza emet, akafunga soko la Chepakasi, na kila mtu alikuwa anategemea. Akafunga soko cha Chepakasi, na alikuwa anaendesha biashara ya pombe haramu. Hiyo emet ilikaseretina kabisa. Watu kama Suti, Ashua waliseretina. Ashua akaenda akaomba pesa kiongozi. Kiongozi akakatazia pesa na watoto wake alilala bure kwa sababu alikuwa anategemea biashara. Vile akafunga soko la Chepakasi, kila kitu ikaharibika na watu walikuwa wanategemea. Watoto wa Ashua waliseretina kabisa, walilala bure bila kukula kitu. Akaambia Machoka kila hakuna ya watoto wakule. Akakatazia. Nikaona hiyo mtu hakuwa mzuri kabisa. Aliuza emet kabisa. Watu waliseret kabisa. Watu waliseret. Mtu akakuja anaitwa Tunu. Akang'ang'ania kuomba kura, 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 akachukua kura. Akabadilisha hiyo nchi mpaka akakuwa mzuri. Alifanya kazi mzuri, watu wakapiga kura. Watu walienda maandamano, wasema Tunu, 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 mpaka Tunu akachukua hiyo kura. Akakuja sasa kusaidia watu. Kufanya kazi mzuri, mzuri, mzuri. Nikaona hiyo mtu sasa, Tunu. Ni kama Tunu na Ruto, ukiona Ruto ni kama Tunu. Anakuja kusaidia hii Kenya. Nyukosoru emoni nyon, anakuja kuokoa hii Kenya. Hii Kenya imeharibika, kila kitu imekuwa ngumu. Mpaka bei sabuni, nilikuwa nataka ninunue sabuni ile ya 10 bob. Ni 30 saa hii, 30 bob. Nikaona hii Kenya imekuwa ngumu sana. Imekuwa ngumu sana. Sukari imepanda, mafuta ilikapotea, mafuta ilikuwa ghali sana. Nikaona hii maneno imeharibika. Hii ukicompare hii ni kama hii Kenya sasa. Hiyo kitabu ukisoma hii Kenya, unafananishwa na hii Kenya saa hii. Unajua Ruto anakuja kusaidia. Tumeona hii Ruto ni kama Tunu. Atakuja kusaidia hii Kenya. Unajua ile time Raila alikuja kuingia Jubilee, kila kitu kaharibika. Kaharibika kabisa. Sijui nini hiyo mtu alileta nini. Unajua hiyo time Ruto alikuwa anafanya kazi na Uhuru. Mzuri, mzuri. Hatukuwa na kitu, kila kitu ilikuwa bei ilikuwa mzuri. Ulikuwa unanunua kila kitu, mafuta haikuwa imepotea. Lakini Raila alipoingia, chaiso kila kitu iliharibika. Mpaka sukari ikaongezwa bei. Huyo mtu Raila, tuombee Ruto sana achukue hii kura, achukue akuwe president. The fifth president of Kenya atakuwa Ruto. Tumeona hii Ruto ni mtu mzuri, ako na roho mzuri. Lakini ukiona Raila, chaiso, kila kitu itakuwa ngumu. Tuombe, unajua saa hii tumeona ni kama Uhuru ako nyuma ya Ni kama Uhuru ako nyuma ya Raila. Anaunguna Raila ashike ndo apange. Lakini tumejua hiyo mambo. Saa hii tunaombea Ruto ashike hii kura. Ndio hii Kenya ikae mzuri. Kila kitu imekuwa ngumu, bei, kila kitu. Sabeti imekuwa ngumu sana. Lakini kitu naona mimi tukiombea Uhuru ashike, Ruto, sio Uhuru, Ruto ashike hii kura. Kenya itabadilika, kila kitu atapunguza bei ya kila kitu. Saa hii kila kitu sabeti imekuwa ngumu sana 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 sana. Lakini tuombe Ruto. Lakini Raila saa hii ni kama unajua Raila ameosituna kabisa. Tena amechagua deputy wake mwenye ameosituna. Saa ukiona kwa tu yote analala. Analala kabisa. Saa akilalia hii Kenya, Raila akishika Kenya itaharibika. Na Raila ameyosituna tena deputy wake ameyosituna. Nikaona heri angeweka Kalonzo. Hii Kenya sijui itaenda wapi. Tuombe Ruto ashike. Ruto asiposhika hii Kenya itaharibika hii, naambieni. Msikie, Raila imeosituna, deputy wake imeosituna sana. Unaona Raila analala, akiwa tu yote analala. Sitaki Kenya alale tena. Mtu ni Ruto. Tupige Ruto, hii Kenya ikuwe mzuri. Lakini nikisikia Raila we, nimekasirika hata mtu asiseme Raila. Nakasirika sana. Mimi, wacha hata niende. Unajua mimi nategemea mkombet, hii panget, na hii naenda kibarua. Lakini mkisema Raila, wewe, wewe, nakasirika sana. Saa hii maisha imekuwa ngumu, saa hii tunaenda kibarua ili tukule, mnasema Raila. Tupige Ruto, Ruto ni mtu. Wachana na Raila kabisa. Obakaktech ine, obakaktech ine. Tupigie kura Ruto ashike kura hii kwa Kenya. Tukae kwa amani mzuri sana.